Kila ukimwengahenga jirani habebeki, hahengeki.
Haengeki.
Yaani jitahidi kwamba huyu bwana huyu jirani nisimuudhi.
Kio. Okay.
Jirani ana husda, jirani ana choyo, jirani ana yani mpaka watoto kawatengeneza hivyo, hataki kabisa waje kwako, hataki kabisa wachukue chochote kwako.
Jirani kawatengeneza kwenye kwa hiyo
Ufanyalo anakuona una kisebusebu, una kiropapo.
Unaona?
Na hakuna kitu kibaya kama kumuona mtu wa namna hiyo anakuja kwa sababu ya tatizo tu.
Ndio.
Mara nyingi sana Mwenyezi Mungu anawapa mitihani ambayo yule ambaye anamuona yeye hana maana ndo anakuja kuomba, bwana mwanangu usiku anaumwa, hauna paracetamol.
Ndio. Siku limemkuta sasa.
Umeshaona eh? Kwa hiyo kinachotakiwa hapa sijui, nadhani ni uvumilivu sana. Tuwe wavumilivu sana majirani zetu.
Aha. Sasa Uislamu pamoja na kwamba jirani yako utapewa mtihani wa kuwa na jirani kama huyu, bado unaambiwa wewe mtendee wema.
Naam.
Tenda wema uondoke, usingoje shukrani.
Mpaka aione haki ile ndio.
Wanasema hivyo, innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura.
Wala shukura.
Sisi tumewalisheni kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Hatutaki kwenu nyinyi jazaan malipo wala shukura wala shukurani.
Naam.
Unaona eh?
Fanya wema.
Fanya wema uondoke, usingoje shukrani.
Naam.
Ndio hivyo sasa. Sasa
Ndio ile unakuta mtu anataka kuonyesha kwamba mimi leo nimefanya kitu fulani. Nimetoa leo, nimemsaidia Mubajjal 200,000.
Ndio.
Watu wote wanajua. Ni sehemu kama unaamua kumsaidia jirani yako msaidie. Umeshaona?
Ndio.
Tegemea malipo kwa mwenyewe.